Tukijiweka wakfu mikononi mwako uliye mwalimu wetu, na ukapata kusimama katika nafasi yako na kutufundisha. Kwa utukufu wako Baba, tunajiweka wakfu chini ya uweza wako, na ni katika jina lako Kristo tumeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Shangilia Bwana ukikaa. Amina. Basi neema Mungu inatosha na tuko mbele zake asubuhi ya leo. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana ametujalia neema, tumeweza kukutana tena siku ya Jumapili tukiwa na afya njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa tunakwenda kuendelea na somo letu ambalo tulikuwa tumelianza. Natamani leo sasa nifunge ule ukurasa wa ushirika. Neema ya Mungu naamini itatosha katika hilo. Wiki iliyopita kuna vitu tuliviangalia. Tuliangalia namna ya kujigharimu kwa ajili ya ushirika. Tukaangalia moyo safi ni nini. Tukaangalia tukaona kwamba moyo safi ni moyo usio na hila. Tukaona kwamba hila inakuwa haipo ndani ya moyo wa mtu huyu ambaye moyo huo unatafutwa na Mungu ama unaotakiwa na Mungu ili uwe safi. Kwa hiyo ili moyo uwe safi, ukaonekana kwamba hila inakuwa haipo ndani, kwa maana haumtendei Mungu kwa hila. Kumtendea Mungu kwa hila ni pale kufanya kinyume na yeye, kufanya visivyo na yeye, hali na fahamu nini ninachotakiwa kufanya. Kwa hiyo na tukaona kwamba hila humuingiza mtu kuwa mtu wa double standard. Kwa hiyo mtu huyu wa yuko huku na yuko huku, matokeo yake anakuwa yuko katikati, kwa sababu mguu mmoja umeshika huku na mmoja umesimama huku. Kwa hiyo anapokuwa katikati pale anakuwa vuguvugu, na tukasema moyo huu hutapikwa na Mungu. Kwa hiyo tukasema moyo safi ni moyo ambao unasikia, unapokea na unakubali kutendea kazi yale ambayo moyo huo umesikia. Kwa hiyo huo ndio moyo ulio safi. Moyo usio safi ni moyo ambao hauwezi, unaweza ukasikia lakini haupokei na hautatendea kazi. Kwa sababu kitendo cha kufikia hatua ya kutendea kazi ina maana kile kitu unachokitendea kazi kiko ndani ya moyo, kimepata makao. Na ili kiwe ndani ya moyo kwenye makao yake, ina maana lazima moyo huo uwe ni msafi mbele za Bwana, ndio utaweza kutunza. Kwa sababu moyo ambao unahifadhi vitu vingine ambavyo ni vya shetani, chochote cha Mungu kikiingia ndani hutapishwa kikatolewa, huwa hakipewi nafasi ya kukaa ama kudumu ndani ya moyo huo, kwa sababu yuko mmiliki na mtawala anayeuendesha moyo huo, na mmiliki huyo huwa hataki kitu chengine ambacho kinatoka nje ya hemaya yao, au hemaya ya ufalme wa giza. Kwa hiyo tukaona kwamba moyo huo ambaye ni msafi unasikia, unapokea na unafika mahali pa kuhifadhi mpaka unatendea kazi. Na katika kuhifadhi tukaona pia kwamba ni moyo ambao unashika amri za Mungu. Manake ndio mtu anaweza akaishi na kutendea kazi kanuni za Mungu. Kipengele B, maanake tulikuwa kwenye vipengele. Kipengele B tukaona kwamba kuna mgawanyiko unaotokea wa ndani ya moyo wa mtu wakati ambapo moyo wa mtu unakuwa hauko katika hali ya usafi. Kwa hiyo ule mgawanyiko unaotokea ndani ya mtu, kunatokea hali fulani ya kumtengenezea huyu mtu mazingira ya upande mmoja unakuwa joto na upande mwingine unakuwa baridi. Kwa hiyo upande ule ambao unaokuwa joto, kama ni joto la Kristo Yesu, unakosa uwezo wa kutimiliza kwa ukamilifu yale ambayo yanatakiwa kutimilizika, kwa sababu ni mpaka moyo huo umekamilika katika usafi wake ndiposa nitaweza kufanya vizuri. Haya makosa mengine tunafanya madogo madogo haya mpaka tunamkasirisha Mungu, kama hivi tunasema kuimba, kufanya nini, ni dalili za kuonyesha kwamba moyo huu umebeba nusu moto na nusu uko baridi. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali ambayo inaonyesha. Kwa hiyo mtu anakuwa yuko yeye hahusiki, kwa hiyo anasubiri mwingine anayehusika ni nani, kwa sababu kwake yeye hakujajaa. Lakini kukijaa ina maana hata ngoja wala hata mtafuta anayehusika ni nani, ataona yeye anahusika, yeye anawajibika. Kwa hiyo atajiwajibisha mbele za Mungu, mbele za Baba yake katika lile analotakiwa kulifanya wakati huo, kama ndiyo sifa, kama ndiyo hivyo tunavyosema kupiga magoti, kama ni nini, basi hivyo itakavyo inavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo na tukaona kwamba moyo safi ni moyo unabebwa na wateule, kwa sababu walioitwa tukaona ni wengi, lakini wateule ni wachache. Na wateule ni wachache kwa sababu kuna kazi nzito sana ya kutengeneza moyo uweze kuwa full charge, ukapata full charge ya kuwa na moto ama joto. Kuna kuwa na gharama, kuna kuwa na kazi kubwa ya kufanya katika hiyo, na sio kazi kubwa ila ni kazi kubwa, kwa sababu ukubwa wake na ugumu wake unatokana na maamuzi ambayo mtu anakuwa hayuko tayari, ama inatokea kwa kutokuelewa, ama inatokea kwa mtu kudumaa, ama inatokea kwa jinsi nilivyoelewa kwa sababu nilisikia hivyo. Lakini sasa kwa hiyo mtu anajikuta kwamba anafika mahali moyo huo unakuwa hauwezi tena kubeba sifa ya Mungu, na mtu huyo anakuwa ni mtu aliyeokoka miaka mingi, lakini bado yuko kwenye fungu la walioitwa, anakuwa hajavuka kuingia katika fungu la wateule. Sababu ukiingia kwenye fungu la wateule hakuna mtu atakwambia unapaswa kufanya hivi. Hata Roho wa Mungu hatakwambia, ni wewe utafanya, alafu utamfurahisha yeye. Lakini kama kila siku lazima aseme, ina maana mimi ni mzigo. Ndio mzigo lazima ubebwe, mzigo usipobebwa utabaki hapo. Kwa hiyo hii ndio dalili ambayo inaonekana kwamba mimi moyo wangu ninapokuwa katika fungu la walioitwa bado, sababu kule kuna michanganyo ya kila sampuli. Kule mtu anaweza kaiba asubuhi, jioni akatubu, akazini usiku, akatubu, kesho yake akawa msafi, ikifika saa 8 asharudi tena. Yaani ni mtu ambaye anaishi katika rangi zote zimechapakaa kwake. Kwa hiyo rangi zinapotapakaa kwake za kila aina, ni mtu ambaye hawezi kukaa kwenye fungu la uteule. Fungu la uteule ni wale watu ambaye mavazi yao ya wokovu yalishaanza kubadilika rangi, kutoka kwenye rangi ile ya madoadoa iliyokuwepo na kuanza kuingia kwenye ile rangi nyeupe inayostahili wokovu kutajwa. Kwa hiyo huyo ndio mteule, na huyo ndio mtu kama tulivyosema anayeweza sasa kufanya yale ambayo tunasema bila kusukumwa. Kwa hiyo hampi Roho Mtakatifu kazi kila saa, wewe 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 wewe, kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini, mbona mbona mbona, hampi, ila ataanza kumfurahisha Roho Mtakatifu kwa yale maisha yake, na hata anapojikwaa saa hiyo hiyo atageuka kwake na kumwambia nisamee, nimekosa. Kwa hiyo hicho ni kitendo ambacho kinafanywa na wateule, kwa sababu ufahamu wao wa kiroho unakuwa kazini, kwa sababu hayuko kule kwenye msaragambo tunaosema kwamba kuna ni kwa walioitwa, ambapo saa yoyote mtu anaweza akakumbwa na upepo wa aina yoyote na ukamsomba ukampeleka. Huku kwa wateule ni mahali ambapo mtu anakuwa ana msingi na ana msimamo. Tumefundishwa Sunday school leo, na unakuwa umesimama, sio ile unasema kwamba Yesu atarudi mwaka 2050, kwa hiyo mimi nitatenda dhambi miaka 45 alafu miaka 5 nitajitakasa. Kwa hiyo kuna watu wanaishi namna hiyo, kuna watu wanafanya hivyo. Kuna watu kwa sababu alilala usiku akaamka asubuhi anaona kwamba bado maisha yapo, kwa hiyo anaona kwamba hata kama nimelala nikaamka, alafu shetani mbaya anajifariji kwamba kwa sababu nimeiona siku, yeye anadhania anaweza akafa wakati amelala tu. Anaona kwa sababu nimeiona siku naweza nikafanya uchafu kwa sababu bado niko hai, labda usiku nikilala ndio naogopa nitaweza kufa. Alafu anashindwa kuelewa, hajakaa vizuri. Wanaogongwa barabarani wakiwa wanakufa, hakuna mtu anayejua, hata yeye anakuwa hajui kama ndo anagongwa. Lakini wakati pepo linakuja sasa ndo linampiga mtu upofu. Alafu unashangaa wewe huoni gari, lakini gari liko hapo, unavuka. Ama linakuja lina kap kap, saa hiyo hiyo linakumaliza, unaenda. Ulikuwa unasubiri usiku ukienda kulala utubu, kwa sababu ulifikiri mchana kuna nuru ya mwanga hautakufa, lakini kifo kina wakati wowote. Ila sasa kwa mteule, mteule anaweka tahadhari katika maisha yake, akijua saa yoyote anaweza akaondoka. Kwa hiyo ni mtu ambaye anayetambua kwamba yuko safarini. Kwa hiyo hata kama atalala atasinzia, lakini taa yake itawaka mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neema Mungu itutoshe katika haya tuliangalia wiki iliyopita, na sijui kama tuliangalia kutunza amri za Mungu. Tuliangalia hiyo kutunza amri za Mungu, ambayo hiyo ndio kipengele C, kwamba katika nyakati za mwisho adui amekazana sana kuua amri za Mungu ndani ya kanisa. Tuliisoma hiyo? Hatukufanya eh? Kwa hiyo niko sawa basi, maana nilikuwa nahisi labda tumeishia hapo, iliishia hapo. Kwa hiyo kipengele C ambacho tunakiangalia sasa ni kuhusu kuitunza amri za Mungu, kwa sababu kama tulivyosema mteule ataishi katika kanuni zake Mungu. Lakini sasa hapa tunaona shetani ameshafanya makorokoro yake akaleta uharibifu. Katika nyakati hizi tunaona kwamba ameleta uharibifu katika Kanisa na kusababisha amri zake Mungu, kwa maana kanuni zake Mungu hazitunziki. Kanuni hazifanyi nini? Hazitunziki. Na kwa sababu hizo basi mtu anakuwa maisha yake yanakwenda tu hivi, yanakwenda tu hivi, yanakwenda tu hivi. Lakini moyo ulio safi ama mtu ambaye anatakiwa kujenga ushirika wake na Mungu ni mtu ambaye atakayeweza ama atakayefanikiwa ama atakayeanza ama atakayetaka kutunza amri za Mungu. Utakapofanya maamuzi ya kutaka kutunza amri za Mungu, usikae tu kwenye wokovu alafu unakaa kama vile haueleweki uko wapi, kama vile akili yako imefungwa, alafu unakaa tu kwamba ikitokea dhambi ikikufuata utasema kwamba nilikuwa hivi na hivi, lakini nilikuwa hivi na hivi, alafu unajikuta umeingia katika hiyo. Lakini unatakiwa uishi ukiwa ni mtu ambaye moyo wako una charge. Moyo wako una charge kwa sababu ukitambua kwamba tunaishi katika nyakati ambazo ni za hatari na shetani amekazana sana tena sana tena sana tena sana kuua amri za Mungu ama kuua kanuni za Mungu ndani ya kanisa, kwa maana ndani ya watu, ndani ya mtu. Na anajua kwamba akiua basi ndiyo amempata mtu, kwa sababu akiua za Mungu atapanda za kwake, na akipanda za kwake ni mlango wa kukukamata wewe, ambapo utafanyika kuwa mtumwa wake. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 14. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 14, Biblia inasema, nianze mstari wa 12, anasema basi kwa kuwa mna taraja la namna hii, twatumia ujasiri mwingi, nasi si kama Musa alivyotia utaji juu ya uso wake, ili kwamba Waisraeli wasitazame sana mwisho wa ile iliyokuwa ikibatilika, ila fikra zao zilitiwa uzito. Kwa maana hata leo hivi wakati lisomwapo Agano la Kale, utaji huo huo wakaa, yaani haikufunuliwa kwamba huondolewa katika Kristo. Ila hata leo Torati ya Musa isomwapo, utaji huikalia mioyo yao. Anapozungumza Torati ya Musa, anazungumzia sheria za Mungu, kwamba kama ilivyokuwa wakati ule wa Musa, na hilo linatendeka hata sasa. Wakati watu wanaposikia, wanaposoma, wanapoelewa, wanapofundishwa habari za kanuni za Mungu, shetani hutia giza mioyo yao ili wasije wakaelewa. Biblia inasema wasije wakaelewa hata wakaongoka, kwamba mtu asije akafika mahali akapokea ufahamu wa moyoni mwake ama wa rohoni, ili asije akaondokana na lile blanketi ama akafanya lile blanketi hivi likamwacha na yeye akaanza kutembea ama akaanza kuishi katika kanuni za Mungu. Kwa hiyo ilivyokuwa hivyo wakati ule wa Musa, na ndivyo ambavyo inavyotendeka kwetu. La pili ni kwamba mtu anajua, no, shetani anajua kwamba mtu hawezi kutunza amri za Mungu, hiyo ni nyumba yake na uwanja wake wa kuchezea. Kwamba anapokuwa ameshafanya haya, so anajua kabisa kwamba kwa jinsi hiyo hauwezi ama siwezi kutunza amri ya Mungu hata nikafanya nini. Utapitiwa na lile joto la uwepo, lakini hautahifadhi kwa sababu hakuna makao ya kuhifadhi ndani yako. So ili jambo ni very sensitive, ni la kuweka umakini na linahusu nafsi ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaweza mkawa mko watu wawili watatu, mnakaa kwenye nyumba moja na mkakaa pamoja kama hivi hapa tunavyosema kanisani, lakini tunapozungumzia kwamba hili linahusu nafsi ya mtu, kwa sababu shetani anapokuja anatafuta nafsi ya mtu mmoja, anakuja kwangu mimi. Kwa hiyo anapokuja kwangu mimi, lazima kwangu mimi niwe nimejua namna gani ya kuweza kuhifadhi ile kanuni ya Mungu ndani yangu. Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake ni kwamba nisitazame mtu, bali nitazame kanuni zake Mungu, nitazame amri zake Mungu, ili sasa ndio ziweze kuandikika ndani ya kibao cha moyo wangu. Kuna watu ambayo wameshindwa kusimamia Amri kwa maana kanuni za Mungu, kwa sababu macho yao yana watu wanawatazama, wana watu wanawatazama kama kielelezo chao. Sasa unaweza ukajikuta mahali pabaya usipojua, alafu ukapoteza maisha yako ukiwa unamtazama mtu. Maana hata leo wako watu wako kuzimu ambaye walitazama watu na walidhania tofauti, lakini wakajikuta wako katika eneo kama hili. Kwa hiyo shetani anajua fika ya kwamba mtu akishaweka kitu chake kwako, akisha kutengenezea mazingira yafananayo na haya, hautaweza kutunza amri ya Mungu, kwa maana wewe ni nyumba yake, na ni nyumba yake kwa sababu una mali yake unahifadhi ndani yako. Amina. Na kuwa na mali yake na hifadhi ndani yangu. Kwa hiyo kanisa tunapoishi kwa kutunza amri za Mungu, amri zake Mungu, ndipo tutakapoweza kutunza ushuhuda wa Yesu. Tutakapoweza kuishi na kutunza amri, kwa maana kanuni, tutakapoweza kuishi katika kanuni zake Mungu, ndipo tutakapoweza kutunza ushuhuda wake Yesu Kristo. Sisi kama kanisa, kazi yetu kuu na kitu ambacho Yesu anakitegemea, ambacho ndio alikiacha nyuma, ni kwamba yeyote anayempokea ndiye atakayeweza kutunza ushuhuda wake, atakayeweza kutunza ushuhuda wa Yesu wa kile alikuja kufanya, kwa nini alikuja kufanya, na thamani ya kile alichokuja kufanya, thamani yake. Sasa huu ni ushuhuda, na ni ushuhuda ambao hakuna mtu mwingine anayeweza kuubeba isipokuwa kanisa la Kristo. Sasa mimi nitakapoweza sasa kukaa katika kanuni zake Mungu, kwa maana tunazungumza kutunza amri za Mungu, nitakapoweza kukaa katika amri zake, hapo ndipo nitakapoweza kuutunza ushuhuda wa Kristo, na pale ndipo nitakapokuwa nimefanyika sasa kuwa rafiki yake. Rafiki manake ni nini? Rafiki ni yule anayeweza kuhifadhi siri za mtu. Rafiki ni yule anayeweza kuhifadhi aibu ya mtu, hata kama huyu mtu alianguka akawa uchi hapo nikahifadhi. Huyo ndiyo rafiki. Kwa hiyo ule ushuhuda wake Yesu wa kile ambacho alikifanya, ni nani anayeweza kusimama na kushuhudia yale ambayo aliyafanya? Kwa hiyo mimi ambaye ninaitunza amri zake Mungu, mimi ninayetunza kanuni zake Mungu, kwa maana kwa kuziishi, kutunza manake ninaziishi. Utunzaji wa kanuni sio kukram na kusema na kuzungumza, sio kusema kufundisha na mimi nisitende. Utunzaji manake hiyo kanuni inakaa ndani yangu na inafanya kazi ndani yangu. Ndiposa sasa ushuhuda wa Yesu Kristo nitaweza kuutunza, kwa sababu kanuni ikikaa ndani yangu, ikihifadhiwa, nikiruhusu ikahifadhiwa ndani yangu, automatically ushuhuda wake Kristo utakaa ndani yangu. Maana usafi ule wa moyo utakuwa ndio umefanya moyo wangu uweze kubeba ushuhuda wake Kristo, sababu ushuhuda wa Kristo haukai kila mahali. Naweza nikazungumza maneno mengi sana yanayomhusu Kristo Yesu, lakini sio kubeba ushuhuda wake. Kubeba ushuhuda wake ni pale mahali ambapo chochote nitakachosema, kwa lolote nitakalofanya linalomhusu yeye, lazima uweza wako utaambatana na huo ushuhuda. Sio ushuhuda wa kusimama kusema Mungu alinitendea hivi na hivi. Ni ushuhuda ambao utakuwa unaonekana kwa njia ya matendo yangu, kwa njia ya kuishi kwangu, kwa njia ya maneno yangu, na kila kitu changu kitakuwa kinaonekana. Kwa hiyo ile nguvu yake Kristo, kwa maana Kristo atakuwa anafuatilia ushuhuda wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo atafuatilia ushuhuda wake kwa kuachilia ule uweza wake wa uthibitisho, kuthibitisha ushuhuda huo kwamba ni wa kwake. Haleluya. Na shetani kwa sababu anafahamu hilo, ndiyo maana anazuia watu, anazuia kanisa tusiweze kutunza amri, kwa sababu tukushindwa kutunza amri, ushuhuda wa Kristo Yesu hauwezi kukaa ndani yangu. Na kama ushuhuda wa Kristo hauwezi kukaa ndani yangu, kwenye nafasi ya uteule sijaingia bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Na si mimi nimesema, na si ni Biblia ndio imesema, Mathayo 22 mstari wa 14 kwamba wanaoitwa ni wengi lakini wateule ni wachache. Kwa nini waitwe wengi, wateule wawe wachache? Kwa sababu kuna kanuni ambayo lazima ifuatwe ndio mtu aingie kwenye uteule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Kwa hiyo sio kila mtu anayeita Bwana Bwana atakayeurithi ufalme wa Mungu. Si mimi nimesema, ni neno limesema. Kwa nini? Kwa sababu kuna kanuni ambayo lazima ifuatwe, na kanuni hiyo isipofuata ina maana sitarithi ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona katika kutunza amri za Mungu, mimi nitaweza kubeba ushuhuda wa Kristo Yesu mahali popote ninakoishi. Na ndipo pale sasa neno lile la Ufunuo 12 ile anasema nao walimshinda, wakamshinda adui, wakamshinda shetani. Wakamshinda shetani kwa damu ya Yesu na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa maana, kwa nini kwa neno la ushuhuda wao? Kwa sababu katika ushuhuda wao Kristo Yesu alitangazwa. Katika maneno yao Kristo Yesu alitangazwa. Katika matendo yao Kristo Yesu alitangazwa. Katika kila kilichokuwa kinaonekana kwa Kristo Yesu alitangazwa. Kwa hiyo hii ndiyo hatua ya kutunza amri za Mungu, na ndiyo hatua ya mtu kuingia kwenye uteule ili aweze kupenya kwenye lango la mbingu. Wokovu tunaotembea nao wa msaragambo usioweza kutunza kanuni za Mungu, hata ushuhuda wa Kristo uweze kukaa ndani yangu, ni wokovu unaoishia kwenye mlango wa kaburi, ambao hakuna mahali unaenda. Ikifikia pale unatoweka na kuyeyuka. Maana ni wokovu uliojengwa katika misingi ya kibinadamu, ni wokovu uliojengwa katika hekima ya kibinadamu, na ni wokovu ambao ukijengwa katika hekima ya kibinadamu, na kama ni wokovu unaosimamiwa umesimamiwa kibinadamu, ina maana kanuni za Mungu hazifanyi kazi kwa ubinadamu, kwa sababu mtu yeyote ambaye mwili bado uko hai hauwezekaniki kanuni ya Mungu ikakaa kwake. Maanake kanuni yake Mungu ama kanuni yake Kristo Yesu siku zote ninapingana na inashindana na mwili. Ndio maana akasema kwenye Warumi sura ya 12 mstari, ili basi hizo kanuni zake zikae ndani yangu na ushuhuda wake uweze kukaa ndani yangu niweze kuutangaza, lazima niachane na dunia. Nataka staki, lazima. Na mimi niseme na wewe tu uliyekaa hapa, mpendwa mzuri uliyekaa hapa, hakikisha neno hili linaingia ndani ya moyo wako. Ni mpaka siku utafanya maamuzi wewe kama mtu, sio kwa sababu unatembea na mtu ambaye ana maamuzi. Maamuzi yanatakiwa yatoke kwako wewe. Mpaka siku nitafanya maamuzi mimi mwenyewe ya kwamba sasa basi, sasa basi, dunia basi, na vitu vyake basi, na mali yake basi, basi ndipo itafika mahali kanuni ya Mungu itaweza kukaa kwako. Ushindani wote tunaoshindana na kanuni za Kristo Yesu ama na sheria za Mungu ni kwa sababu bado tuko duniani, bado vitu vya duniani tuko navyo. Kwa hiyo huu ni ule moyo ambaye nusu uko moto na nusu uko baridi. Naficha vitu vingine ndani, lakini inaonekana kwa nje nikiwa tofauti. Mungu atusaidie, kwa sababu ni kazi ambayo tunatakiwa kuifanya kwetu sisi, na ndiyo maana Mungu ametuletea neno hili ili tuweze kujikagua katika eneo hilo. Lakini naieleweke kwamba twapashwa kutunza amri za Mungu. Hizi amri zimekabidhiwa kwetu, sisi ni watunzaji, na utunzaji unatunzwa kwa namna ya kutendea kazi. Kwa nini? Kwa sababu ili basi niitunze amri ya Mungu na kuitendea kazi, ndiyo nafanya ile kanuni inakuwa hai na kuendelea kuwa hai ndani yangu. Nisipoitendea kazi ni kwamba nimeshindwa kuitunza. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nimeichukua nimeiweka kwenye kibao cha moyo wangu, kwa hiyo naweza nikaitangaza, naweza nikaihubiri, naweza nikaisema, naweza nikafanya hivi, lakini katika utendaji wangu ukawa tofauti. Hiyo kanuni imekufa ndani ya mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo uhai wa kanuni ya Mungu ndani yangu ni utendaji wangu juu ya kanuni hizi. Amina. D. Ushuhuda wa Yesu ndio nini sasa? Yaani ushuhuda wa Yesu ndio nini? Kisema ushuhuda wa Yesu ndio nini? Ushuhuda wa Yesu, na Roho Mungu anipe neema ya kuelezea. Ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii wake. Ni roho ya nini? Ya unabii wake. Ni roho ya unabii wake. Hiyo ndiyo ushuhuda wa Yesu. Ni roho ya unabii wake. Kwa nini? Kwa sababu Hii roho ya unabii hukaa ndani ya wateule. Roho ya unabii hukaa ndani ya wateule. Sizungumzii unabii wa kwenda kutoa taarifa. Roho ya unabii hukaa ndani ya wateule hawa ambao ndio wale waliokubali kutunza ushuhuda wa Yesu. Na hawa ni watu ambao wametambua kuwa wao sio watumwa tena, bali ni wana, ni watoto. Sasa roho ya unabii inakaaga ndani ya wateule, wateule ambao wametambua ya kwamba wao sio watumwa bali wao ni wana. Roho ya unabii wa Yesu inakaa ndani ya wateule wale ambao wametambua kwamba wao si watumwa tena, kwamba once nilikuwa mtumwa, lakini sasa mimi si mtumwa tena, mimi sasa niko huru. Kwa hiyo ule uhuru ukaonekana kwao kweli kweli. Kwa hiyo ni wale wateule ambao wametambua ya kwamba wao si watumwa bali ni wana. Kisema hivyo nielezee kwa sura hii. Hiyo roho ya unabii ya Kristo Yesu inayokaa kwa wateule hao ambao wanatambua wao kwamba ni wana na sio watumwa tena, ni wale ambao waliokubali kulisikia lile neno lake Kristo Yesu, kulipokea lile neno lake Kristo Yesu na kuliishi. Kwa hiyo hiyo roho ya unabii iliyokuwa inatangaza habari za ufalme, habari za usafi, habari za kuacha dhambi inakaa ndani ya hao watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakaa ndani ya hao watu, na ndio inawafanya watu hawa kutambua ya kwamba wao sio watumwa tena. Kwa nini? Kwa sababu wanayatenda na kuyatekeleza yale ya nyumbani kwao, kwamba wamemtambua Kristo ni nani, wamemtambua Kristo ni nani, na hawaishi tena kama walivyokuwa wanaishi, hawafanyi kama walivyokuwa wanafanya, kwa sababu waliacha kushindana na neno, waliacha kubishana na kweli. Kwa sababu unabii wake Kristo Yesu ni neno lake, unabii wa Kristo Yesu ni kweli yake. Kwa hiyo waliachana na mambo ya kubishana naye siku nyingi, ama walifanya maamuzi wakati fulani, wakaachana kubishana na neno, wakatambua kwamba mimi hapa ndio kwetu, na kama hapa ndio nyumbani kwetu, nawajibika na kila kitu cha hapa, na kama nawajibika na kila kitu cha hapa, napashwa niishi sawasawa na sheria za hapa kwetu. Kwa hiyo nilikuwa kila siku niko barabarani nafukuzwa na viboko na baba, kila siku natandikwa na mama, kila siku nanyimwa chakula kwa sababu kama adhabu, na ifike mahali sasa nasema basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Nimekubali sasa lile neno, ule unabii wa Kristo Yesu ukae ndani yangu. Kwa hiyo ninaanza kutendea kazi lile neno la Kristo. Kutendea kazi lile neno la Kristo ndio unabii wake umepata nafasi ndani ya kibao cha moyo wangu. Na ninapotendea kazi, basi mimi ni mwana, kwa sababu mwana humtii mzazi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi sio mtumwa tena. Mungu alitengeneza amri ili tuweze kukaa karibu naye.